Basi mzee wangu ndo kama nilivyokuambia, yaani nashindwa kumwelewa mdogo wangu huyu, sijui ana tatizo gani. Yaani amekuwa ni mtu ambaye ana mahasira hasira, yaani hata nikikutana naye nikimsalimia haitiki. Sana sana tu nitambulia masonyo. Sasa kitu ambacho nikawa najiuliza hivi, kwani mimi nimeikosea nini hii familia mpaka mdogo wangu anichukie kiasi kile?
Kwa kweli Bwana Mabula,
Na
katika familia hii wewe hujawahi kuikwaza hata siku moja wala kuiuzi. Ila nitajaribu kuongea nayo ili nijue yeye ana tatizo gani mpaka kuweza kushindwa kuongea na wewe wakati wewe huna matatizo na familia hii hata mara moja.
Mimi nimekuelewa mzee, manake naelewa kipindi cha nyuma mimi na yeye tulikuwa tunaongea vizuri tu, tunacheka, tunafurahi, lakini ghafla tu hizi siku mbili tatu naona ndo amebadilika.
Itabidi mimi nikae naye, nitaongea naye ili mradi nijue tatizo lake nini kwa kweli.
Sawa sawa mzee wangu,
Ila na wewe yule ni kijana mwenzio, inabidi umtafute ili muweze kukaa kwanza kuyazungumza.
ndio. Basi hamna shida mzee wangu, maana mimi nilikuja hapa ili kujua kuna tatizo gani, labda mimi nilikosea hii familia, lakini kama umesema hakuna chochote ambacho mimi nimeharibu, basi tunaashumu tu hiyo ni shida yake tu ambayo yuko naye.
Hakuna tatizo.
Basi mimi nitamtafuta, tutazungumza, niambie wapi nimemkwaza, tuone namna ya kumaliza.
Hilo litakuwa bora sana.
Basi mimi nikushukuru mzee wangu, nikuache.
Eh.
Nikutakie siku njema.
Haya, karibu sana.
Haya, asante sana. Haya, asante.
Na wewe pia.
Madam.
Nondo.
Hello madam.
Hivi kwa nini unaleta mambo ya ajabu?
Nipo huku ndo nawatafuta huku maeneo ya mnadani.
Wewe usiniambie ikifika Ijumaa watu sitowaona tena. Sasa inakuwaje nakutana nao mara kumi kumi hapa? Hivi unajua nakereka kiasi gani nikiwaona?
Aso hivyo madam, mimi nipo huku nawatafuta huku, nimetoka huku nilikuwa nakimbizana nao.
Acha habari za kipumbavu bwana, hela ushapokea afu unaongea vitu gani?
Asa sikia madam. Wewe fanya hivi tukutane kijiweni.
Yaani nimekwambia hivi, ndio wameshuka kwenye bodaboda sasa hivi. Naomba nisiwaone tena siku ya leo tafadhali.
Nimewaona na mimi nimewaona wamepanda boda.
Yaani mko site mmerelax. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sio fala. Unanielewa vizuri? Tukutane wapi?
Sasa hivi tukutane maskani sasa hivi. Ah.
Sasa ndo nini? Ndio upumbavu gani nimefanya? Hivi wale watu mpaka sasa hivi mimi ni wa kuwaona wale wako wanapita tu na furaha kweli?
Umeniahidi nini na unafanya nini? Kwa hiyo mmenikalia kimya dharau au?
Sasa sister, wewe ulitaka tuwe mbele za watu au?
Sio unaongea nini? Hivi mna maneno tu, kazi kujisifia tu afu hamna chochote mnachokifanya.
Ah, sikia madam. Wewe tula mshindo. Wewe tula mshindo afu mimi nakusebenzea kazi yako mbona safi tu. Afu idili tunaongea mimi na wewe. Sio unapokuja maskani wewe tatantalila nyingi. Unanijazia ile nzi kibao.
Kwa hiyo baada ya kupokea advance ndo huelewi chochote, si ndio?
Unajua madam iko hivi. Ngoja nikuchane. Kwa kuna mwanangu Taki yule, niko namtegemea sana. Yule ni moja ya kuu yangu mimi. Umeona? Sasa yule mwanangu kapata itilafu kidogo mguu nini umezingua. Kwa hiyo pale ndo bwana kazi yako imechelewa. Lakini hakuna kichwa haribika. Afu niamini mimi ndo nondo anondo. Sijai kushindwa. Au sio? Yaani nakuhakikishia leo haiishi. Unasikia msiba. Afu mwenyewe hutoamini yani.
Hivi. Kwa hiyo hii kazi unamshirikisha yule Taki. Sasa yule ana nini yule? Yule ana nini cha maana? Hata mwenyewe sina mzidi ujasiri. Sikia nikwambie kitu kimoja. Nisikilize. Kama mtaweza kufanya kazi fanyeni. Kama hauwezi rudisha advance kazi nitafanya mwenyewe. Unanielewa? Nyie watu wawili hamwezi kumshinda yule mtoto wa kike bwana. Huo ni uzembe.
Ah, huo sijali madam, kwa sababu mimi nimekuhakikishia leo. Yaani leo mimi na mapema tu mpaka kesho unasikia msiba.
Nimechoka kusikia maneno, nahitaji vitendo.
Sijali madam. Sina mwanangu umemwonaje?
Mimi nipo zangu pale nafanya mambo yangu yanatokea tokea huko. Yeye kama una rahisi si auwe mwenyewe basi.
Sema hata hivyo hela yake piga ujue.
Kwa hiyo mwanangu hela umekula nyingi afu sio unatugia bukujia bukujia.
Ah, hamna, sio bukujero. Sio unajua nini? Ngoja tumalize mchongo. Tumalize mchongo ili tuachane naye. Au sio?
Baridi.
Baridi mwanangu, kaza kaza kula.
Shu. Wewe Ashura. Jamani. Makubwa. Kulikoni?
Njoo sasa. Sasa unanikalia mbali hivyo kama na corona kitu gani? Njoo.
Ah, sawa. Vipi? Kwani una tatizo?
Siko sawa, yani nimevurugwa, kichwa changu kiko sawa.
Yaani kama umevurugwa, umevurugwa vibaya sana. Yaani mpaka leo unanipita?
Sijakuona, jua lenyewe kali. Si unajua jua linawaka sana rafiki yangu.
Au ndo Mabula kakuchanganya?
Achana na hiyo kenge, mimi hata sipo huko kabisa. Vipi? Una mpya?
Ah, sina mpya, mimi nilikuwa tu nataka nikusalimie maana nimeona unanipita tu.
Basi poa rafiki yangu. Ngoja niende ninawahi.
Nabie mshikaji wangu.
Fresh.
Mwanangu le unapoa na hivi msimu wa maembe basi da. Najituliza sana.
Ila sikupi.
Da.
Nipi tena mwanangu, mti nauona sasa, singetaka sina kwea juu tu hapo chapu.
Haya.
Ha?
Mm.
Unaona nikataa.
Kwea.
Oa. Madamu.
Anasemaje dadako?
Za saizi?
Safi, vipi?
Vipi, uko sawa?
Kwani vipi?
Sijakuzoea hivyo.
Niko poa.
Okay.
Mwanangu. Hapa madamu anakwambiaje? Naona mmeshindwa kazi. Watu bado nawaona tu dukani.
Sasa unajua dada yako anaona hii kazi rahisi sana. Umeona? Sasa kama angeona rahisi angefanya mwenyewe. Yeye katuletea sisi, mwache atuachie sisi. Sisi ndo alitugia kazi.
Sasa mwanangu hapa tunamjibuje yani?
Ah, mwambie tunamrudishia hela yake bwana.
Mrudishie hela yake?
Mm.
Kivipi sasa hela ikishatoka mwanangu hairudi. Yaani tumekaa maskani hapa tumepigwa dola imeingia advance after tunarudisha vipi sasa tunarudisha rudishaje?
Sema kweli. Sasa hapo tunafanyaje sasa?
Hapo mimi naona cha msingi hicho ulichoongea hiyo point sana hiyo. Tumwambie kazi atuachie sisi, atuachie sisi tutaimaliza.
Basi mwambie hela irudi.
Hela irudi, kazi atuachie sisi, au sio? Baridi mwanangu hapo.